Assalamu alaikum warahmatullahi tahara wabarakatu. Muhali gani ndugu zangu ama wapenzi watazamaji mnaoendelea kunifuatilia kupitia chaneli yangu hii ya Dr. Abdukarim. Niwashukuru wote mnaoendelea kusubscribe, mnao like na kucomment kisha mna share. Kama wewe bado huja subscribe katika chaneli yangu, moja kwa moja nenda katika upande wa kulia wa simu yako. Chini wa hii video kuna maneno yameandikwa kwa rangi nyekundu, yameandikwa kwa herufi kubwa subscribe. Utabonyeza hayo maneno kisha utabinya alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kujipatia notification kila nitakapokuwa ninatoa masomo. Niwashukuru tu kwa support yenu mnaendelea kunipa, lakini leo hii nipo katika darasa tena na bado tupo katika mwendelezo wa masomo. Leo nitakufundisha somo ambalo ni zuri na jambo ambalo linaweza kuwasumbua wengi sana katika upande wa maisha yao. Kumekuwa na watu wengi ambao wanakuwa wanalalamika kuhusu kesi. Mtu anasingiziwa, anajikuta kaingia matatizoni, aidha kwa kuweza kumsaidia mwenzake. Wema wako unakuponza, wanasema Waswahili, unaingia katika matatizo ambayo hayakuhusu. Lakini pia binadamu huyo huyo anashindwa kuelewa kwamba huyu mtu kanisaidia, wacha na mimi nilimpe fadhila, yeye hana kulipa mema. Basi leo nitakufundisha kama umepata kesi ama una ugomvi wowote na mabosi wako katika kazi, ama kuna watu wanaoweza kukufuatilia ambao wanakuwa wanakusumbua, unashindwa kula, kulala na kunywa. Leo katega sikio lako vizuri, simu yako ndiyo itakupa maarifa ya kuweza kukusaidia wewe. Bando lako, chaji yako na simu yako leo vitaweza kukusaidia katika ufumbuzi wa hilo jambo. Kikubwa msikilize Dr. Abdukarim ni nini anacho kuelekeza na nini anachokufundisha ukifuate na uweze kujipatia faida hiyo. Moja kwa moja nenda kachukua kitambaa cheusi ukikate usawa wa mita mbili, mita mbili za rula au kiganja cha mkono wako. Unaona, andika jina la mtu ama jina la kampuni ama jina la bosi ambaye unaye kesi anaweza kukusumbua kwa ajili ya kesi. Chini pale utakapoandika hayo majina kisha yazoe kwa kutumia kitu ambacho kinaweza kuzoa, yani zile herufi uzizoe, uziweke katika kitambaa kimoja. Alafu utafunga fundo moja. Kitambaa kingine kitakachobaki utaenda kuchukua hizi dawa zinazoitwa mlugala, itetemia, mfungafunga, mkatakesi kwa pamoja. Ziweke katika hicho kitambaa. Washa moto ambao ni mkali sana, weka katika jiko hivyo vitambaa, hayo mafundo yote mawili. Alafu dawa hizi itetemia, baraka na chilemela ndembo tumia kuoga na kupaka kwa manuizi kwamba naifunga kesi, nafunga midomo ya watu wabaya wanaoweza kunifuatilia katika maisha yangu, ama kwa hii kesi ambayo inaweza kuniandama basi iweze kufa kwa haraka sana iwezekanavyo. Vile vile utanuia hivyo hivyo ukiwa unachoma hiyo dawa, na kisha mwishoni utasema, Mwenyezi Mungu naomba unisaidie. Fanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Majibu utayapata. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.